Shukuru Bwana wetu Yesu Kristo kwa neema yako. Ni asubuhi nyingine inayoelekea mchana ambayo umetupa neema ya kuwepo kwa pamoja kwa ajili ya maharusi wetu kuunganishwa kutoka kuwa watu wawili na kuwa mtu mmoja. Tukualike katika ibada hii sasa, uwe pamoja na sisi, tuanze ratiba hii pamoja na wewe, ukiwalinda watu hawa wote na kuisimamia ratiba nzima mwanzo hadi mwisho tutakapohitimisha. Ninaamini utasimama kufanyika msaada, utakwenda kuwa Mungu wa mfano, Mungu wa muujiza, na maajabu makubwa yatatendeka kwa ajili ya kufanyika watu hawa kuwa wanandoa halali kuanzia leo. Na kushukuru kwa kuwa utayafanya wewe, utajitukuza katika kila jambo, nasi tutakuona ukifanyika Mungu kwetu, nasi tukiitwa watoto kwako. Tuanze na wewe, tumalize na wewe. Kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi tushukuru na kuomba. Amen.
Makofi mengi kwa Bwana wa majeshi aliye hai. Amen. Sasa tuketi. Tuketi, tunakaa, tukisha kukaa tunakaribisha wimbo wa Jeshi la Wokovu kwa ajili ya kuandaa wageni au kuwakaribisha wageni au wajitambulishe wageni kwenye kanisa hili. Watu wote mkae, mkae, viti vinajitosheleza na watakao kuja mashemasi waonyeshe mahali pa kukaa.
Sazia wasiunganishwe kama mke na mume. Mara ya kwanza, mara ya pili na mara ya tatu naona hayupo. Mpigie Bwana makofi. Kwa Pasco, hakuna kizuizi cha kufunga ndoa na mke wako. Umepata neema. Nataka niseme na maharusi mambo yafuatayo. Hili jambo unaenda kulifanya sasa ni la kimungu na mjue kuna hukumu yake. Kama mtakavyojibu mbele za Mungu katika siku ya hukumu ya kutisha, ambapo siri zote za mioyo ya wanadamu wote zitakapofunuliwa.
Na wataka ninyi sasa muungane, mmoja wenu akiwa na sababu ya kuwazuia msiunganishwe kwa halali katika ndoa takatifu, kwa kuwa haifai kuwa watu waunganao na waunganishwao kwa njia isiyoamriwa na neno la Mungu. Hao haunganishwi na Mungu, kisha ndoa yao si halali. Sasa nitauliza Pasco, ujiandae, utamtamkia huyo mke wako. Kama utaona una mashaka, najua ndiye anasubiri kauli yako sasa hivi. Tunafikia ukingoni, asikie sasa unamuhemukia changu uramwemera. Pasco, wapenda kuwa na mwanamke huyo awe mke wako wa kumuoa, mkae pamoja kama ilivyoamuliwa na kumheshimu. Utamlinda, utampenda na kumtunza katika ugonjwa na uzima, na wengine wote utawaepuka na kuwa na yeye peke yake siku zote mtakazoishi wote wawili.
Ndiyo, nimekubali.
Dada, umepata nafasi ya kukubalika. Anasema nakubali kabisa kwa hali zozote, na hata wanawake, hata kama wakija weupe, wakija na weusi na maji ya kunywa, nasema nakubali kukaa na huyo tu. Jamani, tuongeze makofi kwa sababu hajatuaibisha, nakubali kabisa. Twende kwa Anastasia. Pasco, nao jiandae usikie, wezekana kasema kwa hali hii ninavyokuona. Watu sikia anasemaje. Anastasia, wapenda kuwa na mwanaume huyu au mume wako wa kukuoa ili mkae pamoja kama ilivyoamuliwa na Mwenyezi Mungu katika ndoa takatifu? Utampenda? Kama utampenda usikubali kiholela, na kumheshimu, utamtii na kumtunza katika ugonjwa na uzima, na katika na wengine wote utaepukana na kuacha yeye peke yake siku zote utakazoishi wote wawili. Kama ni ndio au ni hapana, mwambie.
Ndiyo, nitafanya hivyo.
Shangazi, binti anasema yuko tayari kwa chochote. Tuongeze makofi kwa ajili ya dada aliyekubali kwamba atafanya hivyo. Asante. Hapa sasa zile baraka hizi zinaenda kubatilisha zile mlizozibariki kwanza. Mwanaume, Pasco, mshike mke wako mkono. Mshike mke wako mkono, kiangaliana, mpe mkono. Hapa sasa mbingu zinaenda kuanza kuweka sahihi hapo. Huo mkono ni ishara kuanza kuwaunganisha. Mpe mkono wa kulia, mshikane mikono yenu. Pole pole. Msogelee Pasco, usiogope, hiyo ni mali yako. Yaani Pasco leo amekuwa mtulivu yani. Kwa kweli.
Mimi Pasco
Na kupokea wewe Anastasia
nakupokea wewe Anastasia
uwe mke wangu wa halali,
uwe mke wangu wa halali,
kuwa nawe siku zote
kuwa nawe siku zote kutoka leo,
kutoka leo, katika hali njema
katika hali njema
ama mbaya,
ama mbaya,
katika umaskini
Katika umaskini au utajiri,
au utajiri, katika ugonjwa na uzima, nitakupenda,
katika ugonjwa na uzima, nitakupenda,
nitakulinda siku zote tutakazoishi sote wawili.
nitakulinda siku zote tutakazoishi wote sisi wawili.
Kwa hiyo nakupa nadhiri yangu.
Kwa hiyo nakupa nadhiri yangu.
Dada amebahatika leo, amekubali kabisa kwamba kwa ishara ya nje akupe nadhiri yake. Kama ungempa hiyo nadhiri, endelea kukamatana hivyo, unaweza ukampa kumbe hajakubali kukupa ya kwake. Naomba na dada naye ujiandae, na umwambie kiapo chako. Mimi Anastasia
Mimi Anastasia
nakupokea wewe Pasco
nakupokea wewe Pasco
uwe mume wangu wa kunioa,
uwe mume wangu wa kunioa,
kuwa nawe siku zote
kuwa nawe siku zote kutoka leo,
kutoka leo, katika hali njema
katika hali njema
au mbaya.
au mbaya,
Yaani maana hata ukiugua sikuache. Katika umaskini
katika umaskini au utajiri,
au utajiri, katika ugonjwa
katika ugonjwa na uzima, nitakupenda
na uzima, nitakupenda na kukutii
na kukutii
siku zote tutakazoishi sote wawili.
siku zote tutakazoishi wawili.
Kwa hiyo nakupa nadhiri yangu.
Kwa hiyo nakupa nadhiri yangu.
Jamani, Pasco kwa kweli tayari amekubali yeye. Pasco naona hata ulimi unateleza teleza nje. Jamani, piga makofi kwa hawajaibishana tena. Kwa kweli hali hii ni njema. Mtatoa na kupokea amana gani kuhakikisha ya kwamba mtatimiza nadhiri zenu kwa uaminifu?
Mimi Pasco
Na kuvika pete hii
nakuvika pete hii,
wewe Anastasia,
wewe Anastasia,
iwe alama ya nadhiri
iwe alama ya nadhiri
ya upendo wangu kwako
ya upendo wangu kwako
kwa maisha yangu yote.
kwa maisha yangu yote.
Hivyo nakupa nadhiri yangu.
Hivyo nakupa nadhiri yangu.
Mvishe, inua mkono juu, mvishe vizuri watu waone. Mpige Bwana makofi jamaa. Sasa uende kumvisha pete. Mimi Anastasia
Mimi Anastasia
nakuvika pete hii wewe Pasco,
nakuvika pete hii wewe Pasco,
iwe alama ya nadhiri ya utii
iwe alama ya nadhiri ya kutii
wangu kwako
wangu kwako
kwa maisha yangu yote.
kwa maisha yangu yote.
Hivyo nakupa nadhiri yangu.
Hivyo nakupa nadhiri yangu.
Naomba nawe sasa ainue mkono juu nawe umuvishe. Anashuka dada wa watu, anachagua kidole, anamvisha pete. Hapo ndipo tayari nadhiri zao wamepeana.